Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi na Amiri Jeshi Mkuu, Mama Ndayishimiye, viongozi wa nchi mbalimbali mlioko hapa na wananchi wote wa Burundi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Mimi naitwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mimi naitwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, niko mbele yako nikimwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi wa Majeshi ya Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenituma kuleta salamu zake za upendo kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais na ndugu zetu, kaka zetu, wazazi wetu kutoka hapa Burundi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitamani sana leo angekuwa hapa, lakini ana kikao muhimu cha chama kule. Lakini amesema Mheshimiwa Rais, hata kama angekuja leo asingekuwa huru sana kukaa na wewe na kuzungumza pia na wana Burundi. Anakuja kwa safari yake kuja kutembea Burundi, kuwasikia wa Burundi na kuhakikishia ushirikiano. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana wana Burundi kwa kusherehekea sherehe hii ya leo ya miaka 59 ya uhuru wa Burundi. Jambo hili sio la mzaha, ni jambo muhimu. Tunasema jambo muhimu kwa sababu toka Mheshimiwa Rais Ndayishimiye ameingia madarakani, tumeendelea kushuhudia utulivu mkubwa kabisa nchini Burundi. Hongera sana, jipigieni makofi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana wana Burundi kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Ndayishimiye kwenye uongozi wake. Ameendeleza yale yote mazuri, ameanzilisha mapya, na kubwa zaidi tumeshuhudia Warundi wenzetu utulivu umekuwa mkubwa, kila mmoja anachapa kazi yake. Wanaofanya kazi mashambani wanalima sana, wanaofanya biashara mnafanya biashara sana, lakini pia wale ambao wako maofisini mnachapa kazi sana. Sisi Watanzania tunawapongeza sana kwa kuona umuhimu wa nchi hii kuwa na amani na utulivu unawapelekea sasa kuwa na maendeleo ya kasi ambayo tunayaona. Hongera sana wana Burundi wote. Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatakia kila laheri katika kila mnachokipanga kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Na kwa kuwa atakuja hapa, moja kati ya ajenda atakayokuja nayo ni kuhakikisha kwamba mahusiano na historia ya Tanzania na Burundi inaendelea kuwepo. Tanzania Burundi sio tu jirani, bali ni ndugu wa mama mmoja baba mmoja. Viongozi waanzilishi wa nchi zetu, Mheshimiwa hayati baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais mwanzilishi wa nchi hii Prince Rwegosora waliweka mahusiano ya dhati na wakatujengea misingi imara. Leo hii Burundi na Tanzania tunaendelea kufaidi matunda hayo. Tumeendelea kuhitaji uwekezaji kutoka Burundi kama ambavyo Watanzania wamekuja Burundi. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa leo nitembelee kiwanda cha Fomi, tunakihitaji kiende Tanzania. Tunataka mbolea mnaozalisha hapa mkazalishe Tanzania, na wengine kutoka Tanzania watakuja na nyie mje Tanzania kuwekeza. Baada ya kusema haya, najua leo ni siku ya burudani na furaha kusherehekea ushindi wetu wa uhuru wetu. Tuendelee Kuzingatia siku hii kwetu ni muhimu sana kwa sababu inajenga msingi kwa vizazi vijavyo ili waweze kutambua umuhimu wa viongozi waliotangulia. Mheshimiwa Rais, nakutakia kila laheri. Salamu hizi kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wala usihofu, atakuja hapa. Asante sana. Asante sana.
Asante sana ndugu mheshimiwa, na sisi tunakutumu fikishe salama za Warundi kwa wandugu wetu wa Tanzania, especially kwa sister wetu Rais wa Tanzania Hassan Suluhu.